Msitu wa Aberdare nchini Kenya ni kati ya misitu michache inayotegemewa kwa vyanzo vya maji nchini. Wanasayansi wanasema Kenya ina 2% pekee ya ardhi iliyo na misitu hiyo. Wanamazingira wanapinga hatua ya ujenzi wa barabara kuu ya Ndunyu Njeru Ihithe itakayopita katikati ya msitu na mbuga ya wanyamapori ya Aberdare, wakihoji kwamba madhara itakayosababisha kwa mfumo wa ikolojia inapita faida zozote zinazowezekana.
Now, from a water catchment perspective, we have major concern.
Kwa mtazamo wa vyanzo vya maji, tuna wasiwasi mkubwa.
The Aberdare ecosystem is one of five key water tower.
Ikolojia ya Aberdare ni moja ya vyanzo vitano vikuu vya maji nchini Kenya.
Also, the biggest source of water for diverse
Pamoja na hayo, ina utajiri wa viumbe hai na idadi kubwa zaidi ya ndovu nchini Kenya wanapatikana hapa.
water across the Aberdare that we here water catchment ecosystem.
Tunazungumzia 10% ya ndovu, zaidi ya ndovu 3,600.
On top of that, the Aberdare National Park is very rich in biodiversity, and it has a very large population of elephants.
Barabara hii itaigawa mbuga mara mbili, itasababisha uharibifu wa mazingira, itawaweka watumiaji wa barabara kwenye hatari na kusababisha mzozo kati ya wanyamapori na binadamu.
10% of Kenya elephant is to be found in the Aberdare ecosystem.
Mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira nchini NEMA imetoa idhini kwa ujenzi wa barabara hiyo yenye kilomita 97.8 baada ya kukamilika kwa ripoti ya kutathmini athari za mazingira. Wadau serikalini wanaunga mkono hatua hii kama muhimu kwa maendeleo kwa kuwa barabara yenyewe itaweza kuunganisha kaunti mbili za Nyeri na Nyandarua.
One of the major problem that we have.
Tatizo kubwa tulilonalo hasa kwa kaunti zilizoko eneo hili zinazotegemea kilimo kwa asilimia kubwa zikiongozwa na Nyandarua ni muunganisho. Uchukuzi wa mazao yetu ni changamoto kubwa. Imewabidi wakulima kuuza mazao yao kwa bei ya chini sana.
Kulingana na NEMA, takriban ekari 104 ya mimea itaharibiwa ujenzi huo utakapofanyika, ambayo baadhi yake ni mimea asili kama vile mianzi. Aidha, barabara hii itakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni kulingana na sheria za mbuga ya wanyama.
Where you want to put infrastructure in critical ecosystems.
Wakati tunataka kuweka miundombinu kwenye mifumo muhimu ya ikolojia, tunapaswa kuwahusisha wanasayansi, hasa tunapofanya miundo yetu. Wanasayansi wanaweza kuwashauri wahandisi kuhusu namna ya kujenga barabara iwapo inafaa kupitia juu au chini. Hii imetumika kwenye mataifa mengine ulimwenguni na imefaulu hasa kwenye barabara kuu na reli.
Kupitia wakili wao Brian Onderi, muungano wa wahifadhi wa mazingira nchini Kenya unaowakilisha mashirika 73 wamewasilisha ombi kwa mahakama ya kitaifa ya mazingira kusitisha mradi huo.
Critical ecosystem.
Itakuwa na athari gani kwa jamii zinazopakana na Aberdare? Wakati mazingira yana afya, taifa lina utajiri.
Anyone traveling from Nairobi to Mombasa.
Yeyote anayesafiri kutoka Nairobi hadi Mombasa haupaswi kuelezwa kile hutokea. Kunapokuwa na barabara kuu, kuna taka, mifuko ya plastiki na chupa kwenye barabara hiyo. Kwa nini tufanye hivyo ilhali hili ni jambo tunaweza kulidhibiti? Wanapendekeza barabara mbadala ambayo itahusisha kukarabatiwa kwa barabara ya Ndaragwa Kiriamu ambayo haipitii katikati ya mbuga ya wanyama na ambayo pia itaigharimu Kenya shilingi bilioni 1.5 ikilinganishwa na shilingi bilioni 4.4 zilizopendekezwa.
An alternative route.
Barabara mbadala iko nje ya ua la umeme la mbuga ya wanyama ya Aberdare. Hii inamaanisha haina vizuizi hivyo. Vilevile barabara hiyo haitakuwa na vikwazo vya kasi, kwa hiyo itachukua muda mfupi kwa watu kusafiri kutoka mji wa Nyeri hadi Ol Kalou.
Ni pendekezo ambalo wameliridhia wakazi waliolalamikia masaibu ya muda mrefu.
Juu hata watu wa Murang'a, watu wa Nyeri wote wanakujia viazi hapa, nyanya, karoti na cabbage. Sasa mkisema ipitie msituni, sasa nini? Wanyama ndio watafaidika. Na ni nini watafaidika naye? Si chakula inalimwa kwa hii nini? Kwa hii mashamba.
Lakini walikuja hapa na wakafanya public na tukasema hii barabara ijengwe. Vile ilienda ikaanza kujengwa huko, hatukujua. Si tunasikiaga ati barabara sijui ya Mau Mau, sijui Ihithe, hatujui ni inaendaga namna gani.